Vikosi vya jeshi la Uingereza vipo tayari kukabiliana na Urusi iwapo Rais Vladimir Putin ataivamia nchi nyingine ya Ulaya Mashariki, afisa mwandamizi wa kijeshi wa Uingereza alitangaza Alhamisi hii. Ikiwa jeshi la Uingereza litaombwa kupigana usiku wa leo, litapigana usiku wa leo, alisema Rob Magowan, naibu mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Uingereza, wakati wa kikao cha kamati ya ulinzi ya bunge. Na sidhani kama kuna yeyote hapa anapaswa kuwa na shaka kwamba iwapo Warusi wangeivamia Ulaya Mashariki usiku wa leo, tungewakabili. Kauli ya Magowan ilitolewa katika ongezeko la mvutano kufuatia ripoti kuwa Urusi ilirusha kombora la masafa ya kati linaloweza kubeba silaha za nyuklia kwenye shambulizi dhidi ya mji wa Dnipro, Ukraine, Alhamisi asubuhi. Hata hivyo, Putin alifafanua baadaye kuwa kombora hilo halikuwa la nyuklia. Katika hatua nyingine, bunge la Ukraine limefuta kikao chake kilichopangwa kufanyika Ijumaa kutokana na maonyo ya mashambulizi ya makombora. Kikao hicho ambacho kilipangwa kujumuisha saa ya maswali kwa serikali kimeahirishwa hadi wiki ijayo ya vikao. Kikao kilifutwa kwa sababu ya taarifa kuhusu uwezekano wa mashambulizi. Hii haimaanishi kwamba yatatokea, lakini kuna onyo, alieleza mbunge Yaroslav Zhelezniak kupitia ujumbe wa Telegram. Hatua za ulinzi zimeimarishwa kufuatia Urusi kurusha kombora jipya la masafa ya kati lililoilenga Dnipro, ikiwa ni ongezeko kubwa katika mgogoro unaoendelea. Naye mshauri wa usalama wa taifa wa Korea Kusini Shin Won-sik amedai kuwa Urusi imeipatia Korea Kaskazini vifaa vya ulinzi wa anga, makombora kupambana na ndege, msaada wa kiuchumi na teknolojia ya satellite za kijeshi kama malipo kwa kutuma wanajeshi kusaidia juhudi za Moscow nchini Ukraine. Tunaelewa kwamba Korea Kaskazini ilipewa vifaa na makombora ya kupambana na ndege ili kuimarisha ulinzi wake dhaifu wa anga mjini Pyongyang, alisema Shin katika mahojiano na SBS, shirika la utangazaji la Korea Kusini. Shirika la kijasusi la Korea Kusini limeripoti kuwa karibu wanajeshi 11,000 wa Korea Kaskazini wamepelekwa katika mkoa wa Kursk, Urusi, na baadhi yao tayari wamehusika katika vita dhidi ya vikosi vya Ukraine. Hata hivyo, Shin alibainisha kuwa hakuna wanajeshi wa ziada wa Korea Kaskazini waliotumwa Urusi hivi karibuni. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.